Yule pale kaniambia nije kukwambia nakupenda.
Sasa ananipenda yule au wewe?
Nakupenda mimi, ila yule pale ndo kaniambia eti nije kukwambia wewe eti.
Nipishe mie.
Kansakizi. Taarifa iliyotufikia hivi punde studioni kwetu Maufundi TV. Kuna mtu amepoteza kiasi cha pesa taslim shilingi milioni 5 akiwa kazifunga katika laba bendi. Popote alipo mtu huyo anaomba kujitokeza ili apewe laba bendi zake. Asante.
Aya, ameshakufa ndugu yako.
Ah!
Nimekufa. Blaza, mimi sijafa.
Wewe usibishane na wataalamu.
Hapa sijafa.
Umekufa mdogo wangu. Sasa hivi salama.
Salama salama.
Mwanangu huyu bwana akiongea sauti ndogo, akilia sauti ndogo, akicheka sauti ndogo.
Eh. Huyu inabidi tumfunge loudspeaker huyo.
Loudspeaker mfunge basi uniondoke naye.
Eh. Sawa, inabidi tena 15,000 umwache.
Ah, ndo gharama yake.
Eh.
Wewe. Mbona unataka kupigwa afu unaonekana wanajeshi wa korofi mshikaji wangu?
Mwambie pote, mwambie pote.
Potea basi. Unataka upigwe afu useme wanajeshi wa korofi. Hali ya hewa yani, hali ya hewa hii mpenzi wangu inashawishi kabisa yani.
Eh, hali ya hewa hii inashawishi kabisa kwa kilimo cha maharage.
Mm.
Na mimba.
Una mimba?
Ndiyo.
Eh, kwani kutoa bei gani?
80,000.
80,000?
Ndiyo.
Eh, basi kama ndo hivyo zaa tu, mimi ukizaa mtoto nitamuua mwenyewe.
Umeachia bonge ya ngoma.
Ya, nimeachia ngoma yangu, pia hata video yake sina mpango wa kufanyia hapa.
Unataka kwenda kufanya wapi?
Nitafanyia nje.
Nje?
Yes.
Wapi?
Nitafanyia hapo barazani kwangu na hapa maeneo ya uani kidogo.
Nini?
Nitafanyia barazani kwangu sana sana.
Hela.
Nani ana hela?
Bakhresa.
Bali sana hela.
Hey.
Kwani mimi najua kutunza siri za watu jamani. Wakati kanipigia simu mimi juzi usiku, anambia, "Oh, Stani njoo nyumbani." Nafika pale kanigia 100,000. Bila yeye ningefukuzwa kodi mimi.
Hello, Unity Conference of I believe that the even night I'm single of your life. Oh my God. Hey, how do you do?
I do do.
I want you cross to the past people
Qualifications.
and
Ano fanzai fanzai. Fanzai kan.